Naye Ustadh Abu Muhammad inshallah kuweza kutuongoza katika awamu hii, mada yetu teule siku ya leo ikiwa umoja wa Waislamu na njia ya kupata inshallah. Kuwa nasi hadi majira ya tamati wa kipindi hiki. Karibu tena Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tumezungumza mwanzo tukazisoma aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuhimiza na mengi na akatukataza na mengi ambayo kwamba yatatufikisha mahali ambapo takuwa hatuna umoja kama Waislamu. Na tukazisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo kwamba ametuhimiza pia naye sisi Waislamu kushikamana na kuwa wamoja kama Waislamu, kupendana. Tukafikia mahali tukasema kwamba Mtume ametuambia ikiwa tumeshikamana na mtu akaja kati yetu ataka kutupambanua, kututetanisha, kutufarikisha, mtu huyo hukumu yake ni kuuliwa, kwa sababu ameondoa na hataki lile jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalitaka. Niongeze hadithi mbili tatu kabla sijaingia katika maudhui ya kuwa njia tutatumia njia gani ya sisi kuweza kushikamana kama Waislamu, tutatumia njia gani? Kabla sijaingia katika maudhui kama hayo, niongeze hadithi mbili za kutuonesha ya kuwa ushikamano wa Waislamu ni kitu muhimu sana. Saidina Abi Mas'ud aipokea hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ya ayuha nnasu. Ibn Mas'ud yuwasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, alaikum bitaa, jilazimisheni na kutii, waljamaa, na kushikamana, fa innahuma hablullahi alladhi amara bihi, kwa sababu hizo mbili ndio ile kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kama ameamrisha. Kamba aliyoiamrisha ni kamba ya watu kushikamana, kamba ya watu kuwa wamoja. Hili ndilo jambo Mola Subhanahu wa Ta'ala yalitaka kwa namna Ibn Mas'ud alipoifasiri aya wa'tasimu bihablillahi jamia. Hadithi nyingine ambayo katika Sahih Muslim ipokewa na Abu Huraira atuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuwasema katika hadithi ya kwamba inna Allaha yarda lakum thalatha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuaridhia kwenu mambo matatu, wa yakrahu lakum thalathan, na pia yuwatukia kwenu mambo matatu. Ana matatu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuyapenda na kuna matatu ambayo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuyatukia. Fayardha lakum, asema yuwapenda Mwenyezi Mungu kwenu, an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu yuwapenda mumwabudu wala msimshirikishe na jambo lolote. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'a, na mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote. Wala tafarraqu, wala msifariqiane. Wala tatafarraqu, wala msifariqiane. Wayakrahu lakum, na yuwatukia kwenu nyinyi, qila waqala, kumesemwa na amesema. Hizi habari mambo kama haya Mwenyezi Mungu yuwatukia sana, kwamba kumesemwa kitu kadhaa, nimesikia kitu kadhaa, ambazo ni moja kati ya njia zinazotoa ushikamano wa watu mbali na Waislamu, hata jamii, family ikiwa na tabia kwamba kumesemwa na amesema mtu fulani kadhaa na kadhaa. Hii ni moja kati ya njia ambazo kwamba zaondosha ule ushikamano na watu kuwa pamoja.
Sisi wale ambao
Wa kathrata sual,
wale ambao
na wingi wa kuuliza. Mtume katika hadithi atuambia iyyakum an kathrati sual, na watahadharishe na wingi wa kuuliza uliza. Fa innahu ahlaka man kana qablakum, hakika hilo liliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Mpaka Mtume akasema da'uni ma taraktukum idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaitukum bi amrin fantahu, nikiwaamrisheni jambo fanyeni na nikiwakatazeni komekeni. Masala ya kuuliza uliza sana ni jambo Mtume hataki na Mwenyezi Mungu ni katika mambo yachukia. Wa idha'at almal, na kupoteza mali. Tunaona Mtume Sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih aipokea Sayyidina Abu Huraira ni kwamba Mwenyezi Mungu yuaridhia mambo matatu. Mambo yenyewe ni kwamba antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu musimshirikishe Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Wa anta'tasimu bihablillahi jami'an wala tatafarraqu, na mushikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Ni kitu Mwenyezi Mungu yuwakipenda sana kwa watu, yuwapenda kuabudiwa yeye peke yake asishirikishwe na watu kushikamana. Manake ushikamano ni kitu cha muhimu. Kwa hadithi hizi mbili, lakini zipo nyingi hadithi na aya zipo nyingi, maneno yako mengi ya kutuonesha kwamba sisi Waislamu twafaa tushikamane, tuwe ni kitu kimoja, tusikatane mapande, tusitengane, tusitete. Na ametukanya sana Mtume sallam na jambo la kuteta, jambo la kukatana mapande, jambo la kuonana kwamba hatufai, kutukanana. Yote haya ni mambo Mtume sallam na Mwenyezi Mungu ameyapinga, wameyapinga vya kutosha, na aya zipo nyingi za kuonesha mambo kama haya na hadithi ziko nyingi, lakini kwa muda huu uliobakia katika kipindi cha pili ni yazungumze ni yepi ambayo tunaweza kuyafanya sisi ili tufikie katika sifa ya sisi kushikamana vizuri. Kielelezo chetu sisi ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hatuna kielelezo kizuri zaidi ya yeye. Kudwa, yani kielelezo, mfano role model wetu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafunzo yote tuyatukua kutoka kwake, makatazo yote tuyatukua kutoka kwake, maamrisho yote tuyatukua kutoka kwake, mazuri twafundishwa na yeye, mabaya yeye ndio yatufundisha tujiepushe na mabaya kama hayo. Ikiwa Mtume ndio kielelezo, uswatun hasana, kielelezo chema, bila shaka atakuwa ameacha athari ya kutuonesha kwamba haya na haya na haya tukiyafuata bila ya kuja kuambiana kwamba tushikamane, tukijipamba na sifa za kushikamana tutashikamana kabla ya kuambiana tushikamaneni. Na Khadija radhiallahu ta'ala anha wardhaha ndiye alikuja kuzitaja sifa za kuonesha ushikamano wapi unatoka na vipi unakuwa. Mtume qubaila al-arba'ina, kabla kidogo kufikia miaka 40 kwenda kupewa utume, alikuwa kana yataabadu fi ghari Hira, alikuwa akienda kuabudu na kujitenga katika gharu Hira, akikaa kule akifanya ibada zake kwa kule. Siku moja Sayyidina Jibril ndio yaje kumtokezea na kumkundukia alivyo, amuona Jibril alivyo mahali pangoni kwanza, mahali kuna kiza. Leo nije nione kiumbe kama hichi, lazima itakuwa kuna utisho fulani, lazima utaupata, kwa sababu ni mwanadamu. Ana basharu mithlukum, ni mwanadamu lakini ana sifa zake kama mtumi, ambako ametofautiana na sisi wanadamu wengine. Lakini leo ameona na kiumbe kama hichi, lazima atakuwa na mshtuko, lazima atakuwa na kubabaika, kwa sababu ni kiumbe ndo mara kwanza yuakiona kiko namna hiyo, kimeziba pambizo zote za dunia. Akiangalia kushoto amuona kiumbe huyo, akiangalia kulia amuona kiumbe huyo. 600 janahin qad saddat al-ufuq, mbawa 600 zote zimekwenda kufinika maeneo yote ya dunia, yamekwenda kufinikika. Anapoangalia aona kiumbe kimemwelekea, kimemkabili, na kiumbe kimekuja katika njia ya mwalimu ambaye tayari ashafundisha, soma Muhammad, soma. Maana ni mwalimu ambaye kwamba ashafundisha namna alivyokuja, lazima atakuwa na ushangao zaidi. Kwanza sikujui ndo nakuona leo, kisha namna ulivyokuja ni kana kama tuliwahi kuonana siku za nyuma, ukanambia jambo, leo ataka niregele lolo, naambia soma Muhammad, iqra. Muhammad mtume hajajieleza vizuri, jibu la haraka likawa maana biqari, mimi si msomaji maana sijui. Hujui kusoma, tayari kubanwa mbavu. Utaona ni hali ambayo lazima utishike mwanadamu. Huyu hatujaonana, anaambia nisome, nimejitetea sijui, iwa ni adhibu, kana kwamba labda linaambia nkasahau. Hali kama hiyo. Mtume yutoka mbio katika pango aenda kukimbia kwa na Khadija radhiallahu ta'ala anha wardhaha. Akikimbia kwa na Khadija, akifika zamilu, nifinikeni. Hakutosheka tu kuwa na mkewe, hakutosheka yuko ndani ya nyumba, pia nifinikeni, sababu kiumbe hichi sitakukiona. Ndo mara ya kwanza amuona Saidina Jibril. Nifinikeni, nifinikeni. Saidina Nana Khadija akafanya aliyoyafanya kumsaidia mume wake na kumstiri, kumfinika. Aya zikashuka, ya ayuhal muzammil, maanake hadithi imekuja kama zammiluni, nifinikeni, nifinikeni. Yote ni babaiko la mtume. Baada ya kupita mengi, Mpaka ami yake kuja pia kuelezwa, akamweleza kwamba huyu ni Jibril, huja alishawajilia mitume kadhaa na kadhaa. Hakutosheka na hilo. Khadija aja kumtuliza mumewe, amwambia maneno, amwambia ya Rasulullah, Mtume aona nimeona shetani, nimeona kiumbe kibaya labda. Na Khadija amwambia ampe sifa hizi, sifa ambazo na Khadija amemsifu nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mauqi kama haya, ndizo sifa ambazo kwamba zimemfanya Mtume akaweka watu kitu kimoja. Na tukizisoma hizi sifa tutajikuta kwamba hizi sifa sisi hatuna, au wengi wetu hatuna. Ndiyo maana leo huu mutafarruq umefikia mahali ulipo. Lakini endapo ndugu zangu Waislamu tutakuja kujipamba na sifa hizi ambazo kwamba na Khadija aliziona kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamthibitishia kwamba shetani, Mwenyezi Mungu wewe hawezi kukutezea akakutumia shetani kwa sababu ya hizi sifa, tutafikia mahali tuweze kushikamana sisi. Alimsifu akamwambia, wallahi la yukhzika Allahu abadan, Mwenyezi Mungu hawezi kukudaza shere wewe. Kwa nini? Innaka latasilu rahim, una sifa ya kuunga uzao. Jambo la kwanza ambalo kwamba litatuwezesha sisi kushikamana kama Waislamu na kuwa jamii moja kama Waislamu, tujipambe na tuziambate hizi sifa ambazo alikuwa nazo Mtume alayhi salatu wassalam. Innaka latasilu rahim. Kwanza Mtume una uungaji wa uzazi, wajua kuunga uzao. Watahmilu lkal, unabeba shida za wengine kwako. Wataksibu lmadum, na unamtumia asiyekuwa nacho. Yani mtu kama hana, una uwezo wa kumtafutia na kumfikisha mahali anapotaka. Watuqri dhaifa, na wamkongoea mgeni. Watuinu ala nawaibil haq, na wasaidia katika matatizo ya kweli, wasaidia, waonekana una msaada mkubwa. Sifa hizi tano: ittisalu rahim, hamlu lkal, iktisabu lmadum, iqra'u dhaif, i'anatu ala nawaibil haq. Hizi sifa tano mtu akijipamba nazo katika jamii yake, katika mtaa anaoishi, ni imamu msikitini, ni mtu, ni baba ndani ya familia, ni mzee wa mtaa katika mtaa anaoishi, ni jamii fulani ya kuangalia, ukajipamba na sifa kama hizi, billahi alaik, utafikia mahali utaona watu wamekuunga na wamekushika kwa sababu una sifa njema za kuweza watu kufikia. Tuzikundue moja moja kwa haraka upesi. Ittisalu rahim, sifa weza kufikia mahali akawa ana uwezo wa kuunganisha uzazi. Kabla hatuja kwenda kufikia mahali, ndugu zangu Waislamu, kufikia mahali kwamba Waislamu tushikamane sote, kabla hatujafikia huku, je, familia yako umeshikamana nayo? Mama zako umewatambua mama zako? Ndugu zako umewatambua ni ndugu zako? Familia yako umeitambua ni familia yako? Kabla hatuja kwenda kutafuta grupu la watu billions, hawa watu wanne watano ambao kwamba waishi nao ndani ya nyumba, ittisalu rahim, kuunganisha uzazi. Ukitoka safari, ukimwona mjomba wako yule yuaja, utainama chini asikuone kwa sababu ajua atakuomba umetoka Arabuni, au utamkongoea wa kwanza, hata kama huna cha kumpa, lakini tutekeshane na tutabasamiane kwa sababu tumeonana, tumepezana muda mrefu. Si watu tuliojipamba nayo sisi ni kwamba kila mmoja humkimbia anayemjua, humtafuta. Si vibaya, lakini anza na hawa karibu kwanza, ittisalu rahim. Hata kupeana pia, peana mtu wako wa karibu kwanza kabla huja kwenda kupeana mtu wa kando. Awe ni Muislamu, lakini huyu wako wa karibu kwanza, anza naye, mshibishe yeye. Aweza mtu akatoa zaka, aweza mtu akatoa sadaka, lakini sadaka zile ikawa hana thawabu, hana lolote, ina njaa. Amewezaje kutoa na huku watu walala njaa? Dadako labda amezaa, ameachika, yuko nyumbani, wewe unao uwezo wa kumwangalia jomba zako na kumwangalia dadako, ukawa una uwezo wa kuweza kusaidia mayatima, una uwezo wa kusaidia watu mbali nje, lakini ndugu yako nyumbani adhikika na wanawe, adhikika na shida, wala humwangalii. Ittisalu rahim, kuunganisha uzazi. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba. Tuambiwa waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe na jambo lolote, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie wema. Qurba, lokuwa ni jamaa wako wa karibu. Ni usia tuachiwe ndani ya Qur'ani kwamba yule mtu wako wa karibu ana haki kwako kwa sababu ni jamaa yako, mmebeba damu moja nyinyi, lazima ana haki kubwa kuliko mtu wa kando. Kabla huja kwenda kumkundukia mtu wa kando, kundukia jamaa zako, ili tuweze kufikia mahali kuliunganisha jamii kubwa ya Uislamu. Tuanze na hii jamii ndogo iliyokuzunguka. Je, umefanikiwa kuishi nayo kwa wema? Hadithi aipokea Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ardah, asema inna Allaha khalaqa al-khalqa, hakika Mwenyezi Mungu aliumba viumbe, hatta idha faragha minhum, mpaka alipokwenda kumaliza kuumba, qamatir rahim, uzao ukasimama, faqalat, uzao ukasema, hadha maqamu al-aidhi min al-qati'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia naam, akasema ama tardaina, hivi huridhii wewe uzao, wewe kizazi huridhii, an asila man wasalak, ni muunge yule ambaye kwamba yuwa kuunga wewe, wa aqta'a man qata'ak, na ni mkate yule ambaye kwamba yuwa kukata wewe. Qalat bala, uzao ukasema kwani. Qala fadhaliki laka, hilo la kuunga, anayekuunga wewe ndo nitamuunga, na anayekukata nitamkata, hilo ni lako wewe. Uzao wazungumza na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuumba kwamba anayeuunga uzao ataungwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na anayeukata uzao atakatwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utafikia yako si kitu, ukajitenga ukajiweka mbali, bana, nimejitenga kwa ajili yenu nyinyi, sitaki, ndio maana mimi nimekuja huku, nimeenda kuishi Nyali kwa sababu ya dhiki zenu Kisauni, kufatwafatwa, kuombwaombwa, nimekwenda kuishi sehemu fulani kwa sababu ya hivi kuwakimbia nyinyi. Basi ujue kadri unavyowakata watu wako ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala yujiweka mbali na wewe, na kadri unavyojiweka mbali, unavyojiweka karibu na jamaa zako, ndivyo wajiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittisalu rahim, kuunganisha uzao. Hata bora ya sadaka ni sadaka ya kumpa jamaa wako wa karibu. Maanake kwanza una sadaka ya kwamba umetoa sadaka, kisha faida ya pili ni kwamba umeunganisha uzao, wapata thawabu mara mbili. Kwanza umeunganisha uzao, kisha umetoa sadaka, zote mbili kwa mara moja wazipata kwa kumpa jamaa yako ya karibu. Bali Mtume yatuambia katika hadithi, man sarrahu, yoyote atakayetaka kufurahishwa, an yubsata lahu fi rizqihi, kukunduliwa kwake riziki zake, au yunsa lahu fi atharihi, au apumbazwe baada ya kuondoka kwake, apumbazwe awe atapata mtu wa kuweza kumfuata yeye, faliyasil rahima, basi na aunge uzao wake. Na nyinyi mwanadamu, ndugu zangu, chunguzeni, yoyote aliokaa na familia yake kwa wema, riziki yake Mwenyezi Mungu hampi tabu nayo. Na yule ambaye kwamba ameona kwamba kwa kuwa ninafanikiwa nafaa nikae mbali, hizo senti zake ndio zinazompa dhiki zaidi hata kuliko kukimbia jamaa zake, kwa sababu amekimbia watu wake, amekimbia watu wake wa karibu. Akaenda labda akashika na marafiki wa nje na kuwaona wao ni watu, na marafiki hawatoweza kukustiri au kukuhifadhi. Nakumbuka siku moja napewa kisa, kuna bwana alikuwa kazi yake ni kufanya ni kutega Tana River, atega mitego, atimbe shimo, nyati aje aingie, wamuue, wamchinje, apate kuuza nyama zile na apate kufanya biashara zake. Lakini huyu bwana ambaye kazi yake ni kufanya mitego ilikuwa hampi kitu ndugu yake, utesi mkubwa, atagawanya nyama mji mzima, ila nyumba ya ndugu yake hatopeleka kitu. Yuko radhi aswa kupeusia na kupa hii nyama, lakini mtu fulani usimpe, atakwambia wazi. Akawa biashara yake ni hiyo, kila siku yeye kupeana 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 kupeana. Siku moja mtego wake alipokwenda kuuangalia haukushika mnyama, umeshika mwanadamu, na mtego ule ukamuua ule mwanadamu. Akamfuata mtu wa kwanza katika wale ambao kwamba huyo hapa nyama, mwambia bwana, mtego wangu leo haukushika nyati, haukushika paa, haukushika chochote, umeshika mwanadamu, na kuomba ukanistiri, tukamstiri yule kabla kesi haijaenea. Bwana mwambia mambo yako peke yako. Yomwata. Kila anayemwendea katika wale ambao kwamba alikuwa akiwapa kitoweo, kila mmoja humruka. Akakaa akaenda kwa ndugu yake yule ambaye kwamba yamnyima kila siku kitoweo, akamfuata, mwambia ndugu yangu bwana, najua nimefanya mengi lakini ninakuja nina dhiki. Ndugu yangu, nini dhiki yako nini?
Ule mtego ambao kwamba anatega kila siku leo haukutega mnyama, umetega mwanadamu na ule mwanadamu amekufa. Naomba ukanisaidie tukamstiri yule mwanadamu, kisha hii ishu inyamazike, iwe kimya. Wewe ndugu yangu, twende, wewe ndugu yangu. Akatoka naye, wakaenda mpaka shamba, wakamswalia peke yao yule mwanadamu waliokuwa ameshikwa na mtego, wakamzika na wakanyamaza. Wapa si watu wangu ambao kwamba waweza kunistiri wakati nina dhiki. Alomstiri ndugu yake yule ambaye kwamba kila siku akipata kitoweo awaambia watu nakupa, lakini yule mtu fulani usimpelekee hata supu. Man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi. Hadithi nyingine Mtume atuambia yoyote atakayemfurahisha yeye au arefushiwe umri wake, wayuwassaa lahu fi rizqihi, na akunduliwe yeye riziki zake, wayudfa anhu mitata sui, na aondoshewe yeye kufa kubaya. Falyattaqillaha waliyasil rahima, na amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aunganishe kizazi chake. Angalia mambo mangapi? Ataka kupata umri mrefu, ataka kupata riziki, aondoshewe mauti mabaya. Huyu mtu afanye nini? Kazi mbili: salur rahim, amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aunganishe kizazi chake. Bedui alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, dullani an amalin yuqarribuni min aljanna. Bedui alikuja sema, saala nabiyya an amalin yuqarribuhu min aljanna, auliza amali ambayo itamkurubisha yeye peponi, wayubaidahu anin nar, na itakaomweka mbali na moto. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ta'budullaha wala tushriku bihi shay'a, muabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe na jambo lolote, watuqima salata, na usimamishe sala, watutia zakata, na utoe zaka, watasila rahima, na uunganishe uzao wako. Yote yafanye, toa zaka, swali, funga, lakini kama uzao hujauunga, hivi vitu havitokufaidisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu laana Allahu qati', Mwenyezi Mungu amemlaani yule mwenye kukata kizazi. Ndio akasema katika Qur'ani, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale ambao kwamba wanaunganisha kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha kiunganishwe, wayakhshawna rabbahum, na wanamcha Mola wao, wayakhafuna sua alhisab, na wanaogopa hesabu mbaya. Mtume aliwahi kuulizwa na sahaba, man ahsanu nnasi bihusni sahabati, nani mzuri wa watu ambaye kwamba anafaa nikae naye kwa wema? Kamwambia kaa na mamako, kaa na wema na mamako, kaa na wema na mamako. Kisha mwisho qala abuka, babako. Hii yote ni kuonesha kwamba ule uzao uutunge na ukae nao vizuri. Mola katika suratu Muhammad asema, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, mukengeuke muharibu duniani na mukate vizazi vyenu. Hizi sifa hizi mwenye kujipamba nazo, ulaika alladhina la'anahumullah, hao ni watu Mwenyezi Mungu amewalaani. Fa asammahum, akawatia uziwi, wa a'ma absarahum, na kisha akawatia pofu mato yao. Sifa za kwamba wewe ni mharibifu katika ardhi, sifa za kwamba wewe umekengeuka maamrisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sifa za kukata uzao. Hizi ni sifa utazipata laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata uziwi. Si kwamba hutosikia, utasikia, lakini itakuwa unapoelewa husikii kuhusu masala kama haya. Utatiwa upofu, utakuwa waona na macho kila kitu wakiona na sifa zake, lakini macho ya kuona haki ya kwamba unayoambiwa sio unayoyafanya hutaona. Mtume atuambia arrahimu muallaqatun bil arshi, kizazi kimeungamanishwa na arshi. Man wasalani taqulu, sema man wasalani wasalahu Allah, anayeniunga mimi ndio Mwenyezi Mungu atamuunga. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na anayekwenda kunikata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hutaki kukatwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi jihakikishe kwamba waunga uzao, wamwabudu Mwenyezi Mungu, hufanyi shirki. Hii ni sifa ya kwanza, ittisalu arrahim, kuunganisha uzao. Iktisabu almadum. Nisome hadithi moja ya katika faida ya mtu kumsaidia asiye.
ili tupate na sifa ya iqra'u dhaifi nao tuiangalie kwa uchache. Mmoja, Anas ibn Malik asema, lamma qadima Abdurrahman ibn Auf muhajira, alipokuja Saidina Abdurrahman ibn Auf amekuja Makka, amekuja Madina toka zake Makka. Akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bainahu wa baina Sa'd ibn Rabi', aliyeka undugu kati yake Abdurrahman ibn Auf na kati ya Sa'd ibn Rabi', akawafanya ndugu. Manake awaliweka kwenye ushikamano. Jambo la kwanza mtume kuingia Madina alitengeza ushikamano wa Waislamu. Kwanza shikamaneni, akha baina almuhajirina wal ansar, aliyeka undugu kati ya muhajirina na ansar. Na ule ukhuwatul islamia ndiyo tunaoutaka sisi, na ndia zake kuufikia ni hapa. Iktisabul ma'dum, kumpa mtu asiyekuwa nacho. Hii ni njia moja ya sisi kutufikisha mahali kushikamana kama Waislamu. Asema Anas, alipokuja huyu Abdurrahman ibn Aufi akafanywa ndugu yake ni Saad ibn Rabi', faqala lahu Saad, Saad akamwambia Abdurrahman, li malun, mimi nina mali, fanisfuhu laka, nusu ya mali nilokuwa nayo ni yako. Walimraatani, kiwawili mimi, fandhur ahabbahuma ilaika, angalia yule unayempenda kwako zaidi, hatta utalliqaha, mpaka nimpe talaka mwanamke huyo. Fa idha nqadhat iddataha, fa idha nqadhat iddatuha, itakapoisha eda yake, ishtaha, utamuoa wewe. Gani imewafikisha? Ndio maana ushikamano wao ulikuwa tofauti na ushikamano wa sisi. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wardhahum walikuwa wameshikamana kiasi kikubwa kwa sababu ya hizi sifa ambazo kwamba wamejipamba nazo. Afikia mahali nina mali mimi, wewe ndugu yangu, ushashikanishwa na mtume. Leo ni mtume ndo amesema huyu ndugu yako. Angalia watu walivyokuwa wanafanya. Nina mali nusu yake ni yako. Nina wake wawili, mmoja nitamuata, tena si yule ninayetaka mimi, labda nitaata wa kwanza sababu nakaa naye muda mrefu, huyu wa pili ni mpya. La, muangalie ule unayempenda wewe yupi, mimi muate, amalize eda yake umuoe. Sayyidina Abdurrahman akamwambia, barakallahu laka fi malika wa ahli, Mola akubariki katika mali yako na jamaa na mkeo na wakezo, Mungu akubariki. Dulluni ala suqi, mimi nijulishe tu soko, mimi najua nitakavyojipanga. Angalia ile imani ilivyo. Hakuipatiliza Abdurrahman, lakini kumuunga ndugu yake, kumpa kwa sababu ajua huyu amekuja leo. Leo sisi wageni wakija nyumbani tunao kuwakongoea au kwa kuwa tuwajui, waweza wakaleta jikoni. Hii ni sifa ya iktisab almadum, kumpa yule mtu ambaye kwamba hana, kumsaidia na kumfikisha mahali pazuri. Ndio Mtume akasema nafasa an musibatan, mwenye kumpumzisha Muislamu kero, min kurabi dunia, kutokana na kero za dunia, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, mpumzisha kutokana na kero za siku ya Kiyama. Waman yassara ala mu'sirin, na mwenye kumrahisishia yoyote Allahu akhira, duniani na akhira. Waman satara ala muslimin, na yoyote mwenye kumstiri Muislamu, satara Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu humstiri fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wallahu al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mja wake pale anapokuwa mja ni mwenye kumsaidia ndugu yake. Hadithi hizi mbili ziwe zimetosheleza katika iktisabul ma'dum. Tumalizie na iqra'u dhaifi, hadithi moja kwamba pia ni katika sifa za sisi kushikamana kwa dakika mbili. Mtume atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote aliyoamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na amtukuze mgeni wake anemjilia. Ndio sasa na Ibrahim alipokuja mgeni tayari akaenda akachukua chakula. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahima bilbushra, waliwajilia mitume wetu malaika wamekwenda kumpatia bishara Saidina Ibrahim. Qala salaman qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanith, hajakaa ghafla amewaletea ng'ombe yule ameshaandaliwa tayari kuliwa. Kwa jua ni wanadamu, kumbe ni malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Khuwailid ibn Amri asema, absarat aynaya Rasulallah, mato yangu haya yalimuona mtumi.
Wasami'atuhu udhunaya, na yakamsikia yeye masikio yangu, hina takallama bihi, wakati alipokwenda kuzungumza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, na amtukuze mgeni wake. Falyukrim dhaifahu, na amtukuze mgeni wake. Kisha jaizatahu, na ile jaiza. Qalu wama jaizatuhu, watu wakauliza nini jaiza yake mgeni? Qala, akasema yaumun wa laila, ni usiku na mtana. Wadhiyafatu thalathatu ayamin, na ugeni huwa ni siku tatu. Wama kana ba'da dhalika, na kitakachokuwa baada ya siku tatu, fahuwa sadaqatun min as-sadaqat, ni sadaka za kawaida. Ndio wenye kusema wakasema katika haki za mgeni, katika ikramu dhaif ni tibul kalam, kuzungumza naye vizuri, wa talaqatul wajhi, na kumkundukia na uso. Sio amekuja mlikuwa mazungumza ndio mwanzo mkanyamaza, sio amekuja mkaona huyu amekuja kula kwetu, sio amekuja mkaona ameishiwa ndio maana amekuja huku, kitambo alikuwa haji. Ala kulli hal, hizi sifa ambazo Mtume sallam alionekana nazo na Khadija radhiallahu ta'ala anha wardhaha ndizo ambazo kwamba zilimpelekea Mtume kuweza kuwashikanisha masahaba na kuweza kutushikanisha sisi Waislamu. Lakini tulipoacha kujipamba na sifa kama hizi, kuunganisha uzao wetu, kumpa mtu asiyekuwa nacho, kumkongoea mgeni, kusaidiana, tulipoziata hizi sifa, ndio leo mutafarruq umefikia mahali ulipo. Na ikiwa tunao nafasi ya kurejea katika hali ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoitaka, si kushikamana hizi sifa ili tuweze kushikamana kama Waislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na shukran sana Sheikh. Msikilizaji, kuweza kukuhabarisha tu ni kwamba Digi Radio wakiwa wanashirikiana na Wizara ya Afya nchini pamoja na watu wa Marekani USAID tunafahamisha kwamba nam serikali kuongeza.